Na mtazamaji wa Harakati za Bongo kupitia HZB Sports, kesho ni siku ya uchaguzi kwa upande wa Yanga, ikiwa ni siku ya Jumapili tulivu kabisa. Kesho wanachama wa Yanga na mashabiki pia wa Yanga wanasubiria kwa hamu kubwa sana kupata kile ambacho kiko sahihi kutoka katika viongozi wao, ikiwa mara tu baada ya muda mwingi Yanga imekuwa haina uongozi kamili na mambo yakiwa hayako vizuri katika upande wa kiuchumi. Nipo na Frank Kalokola Kamugisha, yeye anagombania nafasi ya mjumbe kamati tendaji ya Yanga. Habari yako?
Salama salama salama. Habari zenu? Poleni na harakati, poleni na kuwajibika, hongereni kwa shughuli. Binafsi yangu naitwa majina yaliyotamkwa hapo Frank Kalokola Kamugisha, ni mgombea wa nafasi ya kamati tendaji au kamati ya utendaji ya Yanga, wale ambao kikatiba ni wasaidizi wa mwenyekiti na makamu, lakini vile vile ndio jicho namba moja la wanachama katika uongozi wa Yanga. Binafsi yangu baada ya kukaa nje ya mfumo na kuwa nikitumika kwenye kamati mbalimbali za Yanga, nimeonelea sasa ni wakati mwafaka kutokukaa nje, sasa niingie ndani. Na kama mnavyoamini na mnavyojua nyewe wenyewe, mchezaji wa akiba anayaona mengi yanayotukia. Kwa anapoingia uwanjani, kama dhamira yake ni dhati, basi ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko aliyopo ndani. Kwa na mimi naamini kwenye nyakati hii, baada ya kusoma, kufanya uchunguzi na kujiridhisha kwenye moyo wangu, nadhani ni wakati mwafaka sasa wa mimi pamoja na wenzangu wanaomba nafasi, wale ambao tutaonekana tunatoshea, basi kupata nafasi ya kuingia na kuweza kulisukuma mbele gurudumu letu la Yanga.
Wanachama wa Yanga wanataka vitu ambavyo viko vizuri. Ukija kuangalia kwa upande wa pili, klabu ya Simba inafanya vizuri sana sasa hivi kwa upande wa kiuchumi, lakini pia kwa upande wa klabu inafanya vizuri sana. Kuelekea siku ya kesho, wanachama wategemee nini hasa kama ukipata nafasi ya kuweza kupata kuitumikia klabu yako ya Yanga?
Kiukweli nataka ndugu mwandishi niwasaidie na wengine. Sio kwamba watani wetu wanafanya vizuri, sema wameanza kufanya vizuri. Wenye historia ya kufanya vizuri ni sisi Yanga, mabingwa wa kihistoria.
Wao wametangulia.
Sisi ndio tumetangulia, sisi ndio tumeliumba soka la nchi hii. Yanga ni klabu ambayo ina historia na nchi hii. Imeleta uhuru, imeleta amani, imeleta muungano. Na ukisikia wanasema hii ni klabu ya wananchi, ni ya wananchi kweli. Kwa hiyo kiuhalisia sisi tunasema wajumbe wapya kwamba wakati wa kurudi kwenye zama zetu za raha ni sasa. Sisi wengine tunafurahia kesho kuona ndio siku ya uchaguzi, kwa sababu tunavyosoma kwenye vitabu vitakatifu tunaambiwa Mungu aliumba kwa siku 7, kwa siku 6, afu siku ya 7 akapumzika. Na alipopumzika akastarehe. Kwa mimi naamini wana Yanga kesho ndio siku yao sasa ya kuanza kupata mapumziko na kupata raha kwa kuwachagua wajumbe wenye kujielewa, wenye ufahamu, ambao wana dhamira ya dhati ya kuwatumikia, lakini wale ambao wana maono, kwa sababu uongozi lazima uwe na maono ya mbali, uwe na jambo ambalo unataka kulifanya. Nami nawahakikishia liko jambo ambalo tunataka tulifanye. Yako mawazo ambayo tunayo ambayo tutahakikisha kwamba yanatukia, na wana Yanga watapata raha, watarudi kuwa watu wa kutembea kifua mbele, watarudi kuwa watu wenye kujimwamua na kufurahi. Kwa na uhakika wana Yanga kesho ni siku yao, wajitokeze kwa wingi, tupige kura, tumchague mwenyekiti timilifu, tumchague makamu timilifu na wajumbe timilifu, aswa kutokuniacha mimi ambaye nadhani nitakuwa kiongozi wa wajumbe zangu.
Kuna jambo moja ambalo sio zuri sana na linatokea mara kwa mara katika shughuli moja ikitokea katika final ya kupiga kura siku ya uchaguzi. Wengine wanasema kwamba kadi feki, lakini wengine wanasema kwamba kadi hizi zinafaa. Neno moja sasa katika kamati nzima ya uongozi, kesho maandalizi gani yawepo ili mtu akiingia azipate tunasema buguza zile za kwenda kupiga kura vizuri, ili ampigie kura mtu ambaye anastahili na kuweza kumpata mtu ambaye anafaa kuitumikia Yanga?
Kiukweli mimi naona kama wakati wa Mungu ni sasa. Wako watu walienda mahakamani kuzuia kadi zile za posta, za benki, na uzuri mahakama imetoa maamuzi, wenyewe wanaita ruling, kwamba wanachama wote ambao wana kiambatanisho chochote ambacho kinaonekana hawa ni wanayanga wanaruhusiwa kupiga kura. Na kesho mimi nitoe rai kwa viongozi wetu ambao wanatuendeshea zoezi, kutoa ruksa kwa rejista zile za kutoka kwenye kila matawi, kutoa ruksa kwa posta ambao wametoa zile kadi kuwepo pale kutuhakikia, lakini vile vile wawepo pale wakusanye ada za wanachama ambao labda hawakupata wasaa wa kulipa, kwa sababu kesho ni siku muhimu na nadhani hamna mtu ambaye atataka kukosa. Kwa hiyo nina uhakika pasi na shaka kwamba mazingira yatakuwa mazuri, Usalama utakuwa mkubwa na haki itatendeka, na wanayanga ambao ni wengi watafanya maamuzi na sauti yao ya Mungu itasikika, kwa sababu inasemekana kwenye imani zetu kwamba kauli ya watu wengi ni kauli ya Mungu. Kwa hiyo watapata wasaa wa utulivu na wa amani kupiga kura na kuweza kuchagua viongozi ambao wao wanaamini kupitia wao wanachokitaka na kukitamani watakifikia na kukipata.
Hapa nimeona vipaumbele vipo 7. Kuna kujenga umoja kwa wana Yanga na kufanya kazi kwa mujibu wa katiba ya Yanga, kuwekeza katika ujenzi wa Yanga imara kiuchumi na kiufundi, kuwekeza katika soka la wanawake, kuwekeza katika soka la vijana. Yapo mambo 7. Kipaumbele gani ambacho kama ukipata nafasi ya kutumikia Yanga ukiwa katika nafasi nzuri kabisa mjumbe kamati tendaji ya Yanga utaanza nacho ili uweze kuimarisha klabu yako?
Kwanza naomba tueleweke vizuri, na ninaendelea kusisitiza tupate mwenyekiti makini, kwa sababu sisi mawazo yetu ni kwenda kuimarisha ile tunaita falsafa ambayo mwenyekiti anakuja nayo. Lakini kama utaniuliza kama kwa utashi wangu, lazima jambo la kwanza kabisa iwe kuhakikisha klabu yetu inapata mabadiliko chanya katika uongozi wake, mabadiliko chanya katika uendeshaji, mabadiliko chanya katika kudhibiti mapato, matumizi na vyanzo vyetu vya kimpira na kuleta vyanzo vipya. Lakini kwa kipekee kabisa kuhakikisha kwamba kaunda inaanza kutumika na jengo letu tunaliboresha. Hayo ni malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mrefu ni kuhakikisha tunaendelea kukaa vizuri, lakini vile vile kuhakikisha kila wakati, kila saa kocha na benchi letu la ufundi linakuwa benchi imara, lakini vile vile wanapata mahitaji yao ya kujiendesha. Na immediately tunapoingia madarakani tunatakiwa tuingie kwenye usajili. Ninaamini tutasajili vizuri, wanayanga watapata raha. Ukijipanga vizuri, wanasema ndio unaweza kufanya mambo makubwa. Kupanga ni kuchagua, na mimi naamini watatuchagua sisi kusudi tuwape mipango tuliyoipanga.
Yanga anashuka dimbani siku ya Jumatatu katika kombe la FA dhidi ya Lipuli FC katika uwanja wa Samora Iringa. Itakuwa ni tarehe 6. Lakini kesho uchaguzi. Hii unaona kwamba inaweza ikawafanya wanachama wawe wadogo katika upigaji wa kura na kaweza kura nyingi zikaweza kupotea, au wataweza kupiga kwa usahihi na wataweza kujikusanya kwenda kuishabikia timu yao siku ya Jumatatu.
Kwanza nataka nikwambie mechi ile kwa mpaka sasa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sisi wengine ni wapenzi wa Yanga kindakindaki. Tumeshashinda kwa 95%. Maandalizi yamekamilika. Jana tulikuwepo klabuni kuweza kujua mipango imekwendaje. Tumejiridhisha kwamba tunaweza tukaenda kwenye uchaguzi huku vijana wetu wakiwa wametangulia kwenda kutuandalia hizo 5% zilizobaki za ushindi. Lakini nitoe rai kwa viongozi wetu wanaoendesha uchaguzi kufanya vitu kwa wakati. Wanayanga wanataka waione Yanga yao. Wanayanga wanataka waone viongozi wao wapya uwanjani siku hiyo, kuwatia moyo wachezaji wetu na benchi letu la ufundi ambalo linaongozwa na kipenzi chetu Mheshimiwa Zahera. Kwa hiyo nina uhakika tutafanya vitu kwa wakati na tutawahi. Na kwa kuwa lengo letu sisi hii ni klabu ya mpira, mpira ndio jambo letu kubwa. Huu uchaguzi ni jambo la kuweka viongozi. Kwa hiyo nitoe tu dukuduku la moyo kwamba ni vyema vitu vikafanyika kwa wakati, wanayanga wakapata kwenda kule. Lakini Yanga ni klabu kubwa Tanzania, mashabiki tunao kila sehemu. Tunao mashabiki watakao kuwa bado wako Iringa walioshindwa kuja, mashabiki wa Mbeya, mashabiki wa Songwe, mashabiki wa Njombe na hata mashabiki wa Dar es Salaam. Na nina uhakika kabisa watu watafika kwa wakati. Mechi ni jioni, tutamaliza uchaguzi, kuna watakaoanza safari usiku, kuna watakaoanza safari asubuhi. Nina uhakika watu watakuwepo na tutaishangilia Yanga yetu na tutarudi na ushindi. Na niseme ukweli, ndio itakuwa zawadi ya kwanza kwa wanayanga baada ya kuchaguliwa kwetu kupata ushindi kwenda fainali ya FA katika ligi yetu ya Tanzania.
Ukija kuangalia uwanja wa Samora ni uwanja mgumu sana, na mchezo wa kwanza mliweza kushinda katika uwanja wa Taifa, lakini mchezo wa pili mkaweza kufungwa bao 1-0. Mnaenda kucheza hatua ya nusu fainali, hatua ngumu. Lipuli wanaijua vizuri Yanga, lakini pia mwalimu Suleiman Matola pia ameshawahi kuichezea Simba, lakini anaijua vizuri Yanga. Nafasi ya Yanga kutinga katika hatua ya fainali na hasa sasa kwenda kushiriki katika michuano ya kombe la shirikisho, unaiona iko wazi au kuna ugumu wote?
Mpira una matokeo matatu, lakini Yanga tuna kauli mbiu yetu, tunasema daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo kiukweli, nataka niwahakikishie Lipuli kama waliponea ponea chupuchupu hizo nyakati za nyuma wakapata kaushindi kembamba wakati uliopita, zile zilikuwa ni wakati Yanga haijawa imara. Umoja wetu ndio ushindi wetu. Yako mambo yetu, ziko tamaduni zetu. Wazee wakifurahi, wanachama wanafurahi. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa na wachezaji wetu wakiona hali imekuwa nzuri, wamepata tumaini. Mchezo ule ni mchezo wa ushindani. Na yoyote huko msemo wa Kiswahili anasema eti asiyekubali kushindwa si mshindani. Hapana, Yanga tukubali kushindwa kwa sababu ni washindani wa kweli. Ushindi kwetu sisi ni lazima.
Tutashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bidii tutaziweka, lakini na sisi viongozi ambao tunakuja ni jukumu letu kuchagiza kuona kwamba ushindi unapatikana. Watu wanapimwa kwa yale ambayo wanayafikia, na mojawapo tunatakiwa tulifikie sasa ni ushindi, kuhakikisha Yanga inashinda. Tunajua ushindani upo, lakini ni muhimu kukabiliana nao. Bila ushindani hamna ligi.
Okay. Neno moja la mwisho kwa wanachama wa Yanga kuelekea katika uchaguzi wa kesho, ikiwa ni siku special sana kwao, hata nyie viongozi.
Niwaombe na niwasihi, kura yako mwanachama mwenzangu wa Yanga inamaanisha umechagua mfumo wa aina fulani wa maisha kwa miaka 4 inayokuja. Usipoteze kura yako, usipoteze haki yako. Nichague mimi kama mjumbe, mtu mwadilifu, mwenye taaluma ya uhasibu, mwenye taaluma ya ukaguzi, mwenye taaluma ya masoko, tuweze kuleta ubunifu, tuweze kuleta ushirikishwaji, tuweze kuleta chagizo kwenye klabu yetu. Tukachague viongozi walio bora, hata ukiwatizama kwa macho uone kabisa huyu anastahili kuwepo pale. Tusichague kishabiki, tusichague kwa kufuata watu wanachokisema, lakini sisi dhamira yetu ya dhati ya kuyaona maendeleo ndio ikatuongoza. Na inshallah Mwenyezi Mungu akatubariki, akatupe viongozi walio makini, tujitokeze kwa wingi tukaweze kuisogeza Yanga yetu mbele. Yanga yenye mafanikio inaanza sasa, na inaanza na wewe, na inaanza na kura yako, na kwa kunichagua mimi Frank Kalokola Kamugisha.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Harakati za Bongo, nilikuwa na Frank Kalokola Kamugisha, mjumbe wa kamati ya tendaji ya Yanga, ikiwa kesho ni siku special kwa wanachama wa Yanga, lakini pia kwa klabu ya Yanga kwenda kufanyika uchaguzi, huku Jumatatu wakiwa wanawavaa Lipuli FC katika uwanja Samora. Umemsikia Kamugisha akisema kwamba kama uchaguzi utaenda vizuri na timu basi itafanya vizuri kwa sababu itakuwa imepata uongozi mpya, lakini pia itafanya vizuri kwa sababu mambo yatakuwa yako vizuri. Yale mambo mengine tunaona kwamba wanaandika sehemu tofauti kwamba Yanga iko hivi, Yanga iko hivi, basi hayatokuwepo, na hasa lile neno la kimataifa nadhani litakuwa sasa limerudi rasmi mara baada ya kuweza kupata uongozi mzuri kabisa. Mimi naitwa Amani Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima, jezi nambari 11 mgongoni. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo.